Za asubuhi mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Mengi sana yameandikwa, natumaini na wewe pia umejiandaa vyema kusikiliza kwa undani zaidi katika magazeti. Kuna nami Pendo Gordon. Gazeti la Raia Mwema, hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni awasha moto wapi? Samia ataja mambo 13 atakayoanza nayo ndani ya siku 100. Jakaya asema wanaopinga uteuzi wake hamnazo. Haya maneno ya Jakaya Kikwete, sio mimi jamani, kwamba hamnazo wanaopinga wale wanaopinga jamani, maneno wanaoyasema jamani, wanaompinga Rais Samia wameambiwa hamnazo, yani akili hawana. Soma katika ukurasa namba 2. Mgombea urais apagawa na ndinga, soma katika ukurasa namba 2. Jamani, hizi ndinga hizi sio za mchezo. Gazeti lingine hapa, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, wanasema miaka 4 imekuwa ya maendeleo kila sekta, Samia. Lakini pia serikali yatilia mkazo bandari Kwala kumaliza foleni. Serikali yatilia mkazo bandari Kwala kumaliza foleni. Lakini Rais Mwinyi, usalama ni haki ya kila mtu. Katika gazeti hili la Uelekeo, kishindo kampeni za CCM, afya bora, elimu na maendeleo makubwa hutekelezwa ndani ya siku 100. Katiba mpya yaja, mawaziri kuhojiwa na wananchi. JK asema kwamba Daktari Samia ni askari wa mwamvuli aliyeshushwa akipiga risasi. Soma katika gazeti hili. Lakini gazeti lingine hapa, gazeti la Habari Leo, anasema kwamba CCM yafunika damu, Samia ajivunia mafanikio, aahidi makubwa siku 100 ofisini. Ajira 12,000 zaja afya, elimu, hospitali kupigwa marufuku kuzuia maiti. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia JK asema Samia anastahili mitano tena. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini dira ya Mtanzania anasema dira ya Mtanzania, CCM simamisha nchi. CCM yasimamisha nchi. Daktari Samia Suluhu asema atagharamia matibabu ya kibingwa kwa wasio na uwezo. Aeleza vipaumbele 100 vya 2025 mpaka 2030. Imo kupiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kwa sababu ya gharama za matibabu. Jakaya Kikwete awajia juu wanaobeza taratibu za uteuzi. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Jamvi la Habari. Shikamoo Dizim. Uzinduzi wa kampeni za CCM watia fora watu wafurika. Daktari Samia amwaga data za mafanikio ya serikali yake, ahidi makubwa zaidi akichaguliwa. Atangaza siku 100 za kwanza za image kimageuzi makubwa. Lakini kipenga cha kampeni ndiyo kimeshapulizwa. Ehe, ukurasa namba 3 leo kunguruma Morogoro. Lakini gazeti jingine hapa Mwanahabari anasema kwamba JK apigia msumari wanaopinga utaratibu wa kumpata Daktari Samia, asisitiza utaratibu wa mkutano mkuu ulifanyika Januari 18 na 19 huko sahihi. Soma katika ukurasa namba 3. Daktari Samia adhihirisha ukubwa wa CCM, azindua kampeni kwa kishindo Dar es Salaam, azitaja neema makubwa atakayowafanya siku 100 kazini. Lakini pia gazeti la Raia Mzalendo anasema kwamba simulizi ya kusisimua wakulima wanufaika mikopo ya TADB Ruvu, wengine waugua umaskini kilimo cha mpunga. Soma katika ukurasa namba 5. Daa ya zizima CCM ikizindua kampeni zake. Gazeti hilo la Raia Mzalendo limeandika hivyo. Nami mtazamaji nikwambie gazeti la mwisho hapa asubuhi ya leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jamii yapewa tahadhari athari kung'atwa na nyoka. Jamii yapewa tahadhari athari kung'atwa na nyoka. Soma katika ukurasa namba 5. Idadi ya wanawake wagombea viti ubunge yavunja rekodi 2025, ukurasa namba 4. Lakini kishindo CCM yasimamisha daa ikizindua kampeni za uchaguzi mkuu. Samia ataja mambo 11 siku 100 za kwanza. Soma katika ukurasa namba 2, 3, 4 hadi 17. Lakini gazeti hili hili hapa la Nipashe nasema kwamba bado siku 60 uchaguzi mkuu INEC. Mimi sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo. Huo ni mwisho wa magazeti. Nenda kanunua nakala yako kisha ukapitia kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Ulikuwa nami Pendo Goto, lakini pia kambi yetu matibabu leo ndio siku ya mwisho, bado hujachelewa. Mpeleke mtoto wako pale akapatiwa matibabu hayo ambayo yanatolewa bure kabisa. Nikutakie asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.